Wananchi wa Tanzania wameandikisha historia upya.
Walizani hatuwezi kwa mamake. Chama!
Wengi waliwaita waoga, lakini wasilolijua ni kwamba walikuwa wametulia wakingoja siku yao mwafaka kudhihirisha mbivu na mbichi. Wananchi wa Tanzania pamoja na mashirika ya haki za binadamu yamelaani vikali ukandamizaji wa upinzani wakati huu wa uchaguzi mkuu.
Sikia majirani wetu wametiwa kiwewe na uoga, wanamchagua Samia tena.
Manake Samia ndo rais wao na ana chama kinaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Lakini anapingwa vikali sana na Tundu Lissu.
Tundu Lissu wako ndani bado wako gerezani.
Wamemfungia.
Wamemfungia.
Kwa nini?
Salala.
Akafanya nini kaka?
Asemekana kuna kesi ya uhaini.
La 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 la.
Kulikuwa na maandamano yaliyochochewa na kuzuiwa kwa wagombea wakuu wa upinzani.
It has also been reported that Luhaga Mpina, the candidate of the second largest opposition party, ACT Wazalendo, has been disqualified. Has been disqualified, leaving only candidates from minor parties.
Yes.
Tume ya Haki za Binadamu ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari ikiutaja uchaguzi huo kuwa wa kuigiza na ukandamizaji uliojificha kama demokrasia. Tume za Haki za Binadamu ilishutumu utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwanyonga wapinzani wote, kunyamazisha vyombo vya habari na kufunga nafasi ya kisiasa. Watanzania walikuwa na haya ya kusema: iweje Samia kushindana na Suluhu?
Hii ndio kadi yangu ya kura hii, lakini wacha ikae hapa mfukoni, sipigi kura. Kwa nini sipigi? Kwa sababu sina choice, nimelazimishiwa. Sisi nani, Mama Samia tu ndio nasikia tangazo lake, na mimi simtaki, ningetaka nipate choice nyingine, lakini wale wengine waliowekwa ni kwamba hata hawawezi kupata hizo kura zinazotakiwa. Ngoja niweke hii pochi yangu vizuri, nirudishe hii kadi yangu ya kura isije ikapotea. Maana wakati sheria zitakaporekebishwa, ngoja niiweke kwanza. Wakati sheria zitakaporekebishwa za uchaguzi, nitaitumia kadi yangu ya kupiga kura nikapige kura.
Najitolea kufa mhanga, lakini maneno haya yamfikie Daktari Suluhu Hassan. Kijana mmoja aliendelea.
Mama Samia hatukutaki, kama kutekwa acha nitekwe, maana ya maisha mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kabisa, hata nikifa leo mimi siwazi. Hata nikija kukamatwa na polisi nikafie jela siwazi. Lakini we mama, tumekuchoka sisi, hatukuelewi. Achia kiti hicho. Yaani chama cha CCM sio kama hatukipendi, tunakipenda, lakini wewe ndo hatukuelewi. Ungeachia tu madaraka, urudi Zanzibar, tuachie Tanzania yetu. Maana yani sasa hivi kila sehemu kero, yani ukienda kwa mwenye mwendo kasi huko kero. Yani serikali inaonekana haifanyi kazi, kumbe na wewe ndo kiongozi. Kwa hiyo tuachie tu nchi yetu, waingie viongozi wengine. Yani wewe bora uwe hata diwani au mbunge, lakini sio uwe rais. Kwa hiyo kama vipi wewe, tuachie tu nchi yetu, sisi hatukutaki kabisa. Mimi naongea kabisa, hatukutaki. Mimi mwenyewe sikutaki. Wewe rudi tu kwenu Zanzibar, maana toka uingie mimi sijawahi kusikia umezindua kitu kikubwa kama kipindi kile Ankomago. Unaambiwa leo kazindua standard gauge, kaanzisha mradi wa kujenga treni, mara kaanzisha mabwawa ya kufua umeme, mara nchi yetu imekuwa uchumi wa kati. Lakini toka wewe umeingia sijawahi kusikia hata kimoja. Kwa hiyo tuachie tu nchi yetu, tunakuomba kwa hilo. Kama nitakuwa nimekukosea samahani, kama utachukua sheria, chukua sheria.
Wengine hawakuacha taifa la Kenya wakiomba usaidizi.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane. Tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Wapo waliofika kuandamana bila kuacha utani na ucheshi.
Jamani, atakaye kufa wa mwisho tunaomba aje na simu zetu. Nasikia mbinguni kuna wifi ya bure.
Hatutaki sisi huku mamako. Mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi. Piga mwendo kasi ya CCM kwa mamako.
Baadhi ya wakubwa serikalini wakauzia uoga waandamanaji.
Wallahi wa thumma wallahi, hatatoka hata mtu mmoja kuandamana. Juzi nimeona wale polisi wanafanya demonstration ya farasi. Sikujua kama Dar es Salaam ina farasi wanafika 3,000. Wametambaa kutoka Leaders Club farasi mpaka Bibi Titi kule. Jana nasikia ilikuwa kazi ya kudemonstrate ya mbwa. Dar es Salaam ina mbwa wa polisi wanafika 10,000. Atoke mtu aone shughuli. Atoke hapo, wale mbwa wana ulimi mrefu namna hiyo wanakupiga mkwara tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwahusie msishiriki katika hili jambo la hovyo. Nendeni mkapige kura, nendeni mkamlipe ihsan.
Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania akajaribu pia kuweka kafyu.
Linawatangazia wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum.
Lakini wananchi waliochukizwa na ukandamizaji wa mama hawakutii amri.
Arusha. Kituo cha polisi kimeisha chote. Kimeisha chote.
Unadharau sana wewe. Unadharau sana wewe, unajibu hivyo? Unajibu hivyo?
Chukueni kwanza polisi hizo. Chana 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 chana. Uniform. Bado chukua buti. Beba beba beba. Dr. Dija hapa. Baeni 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 jango hii, baeni jango. Kodi zetu hizi. Chukua jango hii, chukua jango hii. Piga piga piga. Vaa kofia, vaa kofia hiyo.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda huko TZ mambo inachacha, sio iko hivi. Mafedi hiyo area walikuwa wameweka curfew ya saa ngapi? Ianze 6, yani saa 6 kwa Kiswahili. Lakini maandamano mpaka saa hii wako nje. Wamesema hiyo curfew ni yao. Mimi nakwambia ni Bulanda, sio ni kimbi kimbi tu mjamaa. Ah, Bulanda.
Wababe wa Afrika yaani Kenya ikaingilia kati. Wapo waliochochea Watanzania na wapo waliowapigia makofi na kuwapa heko.
Majirani wanaokimenya, look at this halibad. Of course, I'm coming to Tanzania. Mlituita Gen Z wa Kikenya tukuje tuwasaidie, and we are coming there. This is the time we should put our differences aside na tusaidiane. So we are coming, guys.
We, asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Sasa ni kama imeenda opposite. Sasa ni kama ndio mamake anafunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na ulimwengu, aliyefunzwa sijui aliyejifunza nini sasa. Sasa mfunzani amefunzwa. We, Tanzania mkanyagia hapo. Mpia sisi tuko nyuma yenu. Na mkitaka support tunapitia hapo. Hakuna border, hakuna fence, ni sojo sojo kabisa. Asalamu alaikum. Ayo ndugu zanguni, ninaitwa Sojo Sojo kabisa.
Watanzania wamequalify kukua macousins ya Wakenya.
Yaani mmehitimu kukuwa makazins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
Yani after president wa Tanzania kutuita watoto wa mtiririko, sasa watoto wake wamemkataa. Sijai nishaona watu wakikataa vitu mingi, mtu anakataa babake, mwingine anakataa pombe, lakini majirani zetu wamekataa mama. Majirani wetu wamekataa mama yao, hawamtaki kabisa. Sasa mama woi. Lakini Watanzania mnakuanga watu wazuri, mnarudishangwa nyuma na hao wasanii wenyu na hao mabloggers wenyu wale wa hey, mama. Wanakuanga washanunuliwa wote, wanawarudisha nyuma kama inchi. Kazi ni kushinda huko nalia na mapenzi za kijinga zenye mnakuwa mmejiekelea. Nchi yenu ni mzuri, lakini mmenifurahisha, mmetokea. Sasa nyinyi ni watoto mitiririko. We love it.
So guys, after hiyo maandamano yote imehappen TZ, the government decided to impose a curfew. And let me tell you, these people are not relenting. No retreat, no surrender. Wameamua if bad bad, kama mbaya mbaya, wamejaa kwa barabara. Hey, hebu acheni niwaonyeshe. Ai, TZ. Guys, maombi yetu inajibiwa kwa nchi zingine bwana. How do you set the pace and then you are pitward? Acheni niwaonyeshe. Hawa wote ni watu. Msidhani ni giza, hawa wote ni watu. Ona, ona. Hawa wote ni watu. Hey. Hey, Samia. Unatuambia wewe ni mama ya nani? Juu Tanzania wamekataa. Wamekataa. Alafu guys, imaginini pia wamechoma. Wamechoma duka ya influencer mwenye ana side na Samia. Tuko kwa traffic bila AC. Anyway, one time doing this up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Siku yetu ya leo sisi kama wana wa Tanzania imekuwa ni siku ambayo ni mrefu sana. Ilianza mimi nilikuwa nimeenda kuchaguana, nikaingia pale kwenye kituo, akili ilikuwa ikiniambia unaenda kumpa mama, unaenda kutiki kwenye mama. Nilipoingia pale nikaangalia kwenye kile kijikaratasi, simuoni mama yangu. Nikamuuliza ule afande, afande jamani, simuoni mama yangu ako wapi? Afande akaja akanitolea picha ya mwanamke na ambaye si mama yangu. Hapo ndipo mimi ndio maana mimi ikabidi nijitokeze pale kwenye maandamano, kwa sababu nilitaka kumwekea tiki mama yangu. Ule afande nikamwambia aya basi niache nitoke. Nilipotoka nikarudi na kiboko, wakaniuliza unataka kufanya nini na kiboko? Nikamwambia nataka kupiga kura. Ndio pale tukaanza kuzozana, tukaanza kurushana. Kama sasa unavyoangalia kila kitu kiko giza nje, yani blackout. Hakuna mtandao, hakuna stima, hakuna nini. Ha? Sasa hata tunavyoongea saa hii nikipata hapa ni shida. Wameweka kitu ambacho kinaitwa gari kiasi, yani curfew. Na nawaomba wenzangu kutoka nchi jirani, nchi na ambayo ni kina Marekani, tafadhali tuwaomba mtusaidie, mjue jinsi na ambavyo amani itakavyorejea nchini mwetu, na tujue jinsi na ambavyo tutawatunza kina mama. Haya.
Maandamano ya Tanzania. Hiyo ni maandamano aina gani hiyo? Hiyo ni maandamano ya lipa mdogo mdogo. Maandamano ya M-Kopa. Kwani hamunaga CBD? Eh? Sisi maandamano kama hayo tukifanya huku Kenya, William Ruto anatoa order. Wale wote walikuwa maandamano washikwe kwa sababu what kind of a maandamano is that? Kwani hatujui maandamano? Tunafanya maandamano mzuri. Sisi tunafanyaga maandamano yetu CBD, nje ya Nation Media House. Tunafanyia maandamano yetu Westlands, mahali kuna cameras. Sisi maandamano yetu tunaishoot mpaka na drone. Hiyo ni maandamano. Ukitaka kuona maandamano ya Kenya, unaingia Netflix. Kwani huko kwenu hakuna risasi mzuri? Yeah? Tunaleta shida sana kwa sababu you guys muna instead mkuwe CBD, mnafanyia maandamano yenu Kenol ya Tanzania. Mnafanyia maandamano yenu Athi River. Mnafanyia maandamano yenu Kangundo Road. Mnafanyia maandamano yenu Wangige.
Simkuwa na maandamano mzuri tafadhali. Hebu mtupe kitu mzuri. Give us kitu mzuri. Yeah? Fanyeni hivi. Endeni nyumbani leo. Kesho mkuje maandamano ingine mzuri. Hiyo hapana. Ni haya. But you good meno.